Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always available.
Hivi mwanamke kama Diva kweli ndo anaweza kuwa msemaji wa Sheikh? Diva. Dada yangu Diva, wewe ndo msemaji wa Sheikh Walid? Hivi ni vitu vya kujidhalilisha. Mimi nitegemea Sheikh Walid asemewe na wanavioni. Unakwenda kusemewa na Diva. Wasanii wa miziki, watoto wa mjini mayoyo. Hao ndio wanakupambania, wanasema tuandamane kutaka shehe wetu arudi BAKWATA kweli? Hao ndio wanasema uliwaunganisha. Hamuoni mnamtukana shehe? Hamuoni kweli matusi? Sasa nimeshangaa Diva ametoa cheti cha ndoa. Nisikilizeni kwa umakini sana. Diva anasema huyu mwanamke ni mke wake, naye ndo ameposti cheti cha ndoa baina ya yule mwanamke wa Burundi na nani na Sheikh Walid. Tena msikilize kwa makini sana hapa. Hapo hapo Diva nilimsikia anasema yule mwanamke ni kweli alikuwa mke wa Sheikh Walid, lakini alikuwa mlevi, anavuta sijui ugoro, alafu cha pombe sana, hana adabu, anamtukana, anatukana mpaka wakenzie. Yule mwanamke akasema mimi sikuwa mke wa Sheikh. Yule anasema haya nayasema hadharani kwa sababu yamewekwa hadharani, yangekuwa ni siri mimi nisingeyasema. Sababu ingekuwa kwa namvua Sheikh nguo, lakini watu wote wanayajua. Sasa mimi nataka niyarekebeshe. Yule mwanamke anasema yeye sio mke wake. Sheikh dada yetu Diva anasema ni mke wake. Alimuoa kwa ndoa lakini alikuwa ni mlevi, mvuta ugoro. Hivi kweli kwa akili ya kawaida, kwa elimu alionayo Sheikh Walid na heshima alionayo, ni wa kuoa mwanamke mlevi? Tuulizane, Sheikh Walid ni mtu wa kuoa mwanamke mlevi, mvuta ugoro? Uone kwamba Diva unamdhalilisha Sheikh Walid, alafu unajiona kama unamtetea? Uone kwamba unamvua nguo Sheikh? Sheikh anapotaka kuoa mwanamke hakurupuki. Hata mimi ambaye sio Sheikh, napotaka kuoa mwanamke sikurupuki, lazima nifanye utafiti kwa majirani, marafiki zangu, ndugu, jamaa na marafiki. Vipi huyu mwanamke? Sasa hamuoni kama mnamdhalilisha Sheikh Walid kwa maneno hayo? Jambo la pili, Diva akasema ni mke wake na ameposti cheti cha ndoa cha Diva cha yule dada Bella na Sheikh Walid. Sasa labda jana mimi nimeongea na huyu dada na ndio alikuwa anapiga simu hapo sasa hivi hapa. Huyu Diva, nani huyu Bella hapa alikuwa ananipigia simu, ndio nimekata kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi, na nitaweka baadaye tu nizungumze naye hapa, mumsikilize baadaye kidogo.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always available.